العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, leo tena tumekutana katika majlisi hii adhim ambayo ndani yake tunakwenda kuingia katika chumba cha upasuaji. Na upasuaji huu ni upasuaji muhimu sana kwa sababu natija yake ni kumpatia mtu afya ya milele ambayo itamfanyia wepesi katika safari yake ya akhira. Tofauti na ule upasuaji ambao anaweza akafanyiwa mtu hapa duniani kwa ajili ya maradhi mbalimbali aliyonayo, ukawa upasuaji huu makusudio yake ni kumpatia mwanadamu afya ya muda mfupi hapa duniani. Akatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kufanya upasuaji huo. Akaona Kenya hapa haitoshi yeye kufanya upasuaji huo kwa ajili ya tatizo alilonalo. Haamini yeye kufanyiwa upasuaji huo katika nchi za Kiswahili. Akatoka akaenda katika nchi anazozijua yeye huko India, wapi na wapi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuiweka afya ya kiwiliwiliwili chake sawa. Akasahau ya kwamba juhudi hiyo anayoitumia inawezekana akimaliza tu kufanya ule upasuaji mzima amekwisha poa. Madaktari wanamwambia sasa, rudi zako kwenye nchi yako huko, nenda kaendeleze maisha mengine, we mzima ushapoa. Basi siku ile akimaliza ule upasuaji, ndio hapo hapo Mwenyezi Mungu akamtuma malakul mauti kwenda kuchukua roho yake. Ikawa imetumika bidii kubwa, zimetumika pesa nyingi, muda watu wameuchukua wameupoteza katika kulihangaikia jambo hilo kwa ajili ya natija ambayo mtu hana uhakika kwamba atanufaika nayo. Huko kwenye dunia watu wana bidii za kiasi kama hicho, lakini upasuaji tunaozungumza sisi ni upasuaji wa kuirekebisha nafsi. Moja kwa moja tumuingize mgonjwa wetu Muislamu katika chumba cha daktari bingwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mule ndani mule amsomee aya za Mwenyezi Mungu, mule ndani mule amsomee na maneno yake matukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama, ambaye ma yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, mpaka ile nafsi yake isuguke, isafike, kutu kutu zote zilizogandamana na nafsi zisafike, mpaka moyo uonekane kuwa msafi. Sasa hivi afya hii atakayoipata kwenye chumba hiki cha upasuaji, daktari ni mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afya hii ni faida ya milele kuanzia pale atakapokufa pale, bali kuanzia katika maisha ya dunia vile vile ataanza kuiona faida hiyo, kwa sababu ndani ya chumba hiki cha upasuaji Mtume sallallahu alayhi wasallama ana maneno anayasema. Mgonjwa akiingia katika chumba hichi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, man kanatil akhiratu hammahu, yule ambaye akhera itakuwa ndiyo hamu yake. Anaishi katika dunia lakini hamu yake yote yeye ni akhera. Kama pesa zake atazipoteza nyingi kwa ajili ya mambo ya akhera, muda wake atautumia mwingi kwa ajili ya mambo ya akhera, nguvu zake atazitumia nyingi kwa ajili ya mambo ya akhera. Anaandaa akhera yake, na Mwenyezi Mungu akampa nafasi kama hii aliyotupa sisi ya kuingia katika Ramadhani, na mpaka hivi sasa tunachungulia kwenye kumi la mwisho.
10 ambalo ni bora kuliko masiku yote yanayopita katika mwaka duniani. Ule usiku utakaobahatika wewe, Allah akakukadiria ukauhuisha usiku katika mausiku hayo yanayokuja hapo. Subhanallah, ni neema kubwa. Akafanya mtu bidii ya ajabu mpaka kuhakikisha ile hamu yake na shabaha yake ya kujijengea akhera njema anaitimiza katika masiku hayo. Ni fursa ya adhima. Man kanat ad-dunya hammahu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika chumba hichi cha upasuaji, daktari ambaye ni bingwa hajui kuharibu. Sio kwamba eti utoke uingie katika chumba hicho ufanyiwe upasuaji kisawasawa, halafu uende urudi baada ya mwaka uje tena kwa daktari umwambie haijakaa vizuri. La, ukiingia ukakusudia kuipata afya ya nafsi, afya ya iman, basi ukitoka humu unatoka hali ya kuwa umebadilika vibaya vibaya. Mtume anasema yoyote ambaye akiingia katika chuo hicho ikawa hamu yake ni akhera, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu atamjalia utajiri katika moyo wake. Papara la kidunia lile litaondoka kabisa katika moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari kwenye akili inasoma kila wakati dunia ni nini. Dunia ni kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Hii ndiyo dunia. Hii ndiyo dunia. Wadhrib lahum mathala alhayati dunya. Allah anamwambia mtume wake wapigie mfano wa maisha ya kidunia waielewe vizuri. Kama in anzalnahu minas sama. E bwana, dunia kama mtu alikuwa hajui, mfano ni kama hivi, ni sawa sawa na maji ya mvua tuliyoyateremsha kutoka juu mbinguni. Ikapiga mvua we, ikipiga mvua, fakhtalata bihi nabatul ardi mimma yaakulu nnasu wal an'amu, ikachanganyika ile mvua na mimea ya ardhini, katika mimea ambayo wanakula watu na wanakula wanyama vile vile. Ikapiga kwenye mipunga tukapata mchele, ikapiga kwenye kadha tukapata viazi, tukapata maembe, tukapata machungwa, tukapata vya kupata kwa sababu ya ile mvua. Ikipiga ile mvua ikichanganyika na mimea ya ardhi, Allah tabaraka wa taala asema hatta idha akhadhatil ardu zukhrufaha, mpaka pale ardhi iliposhika kile kijani chake ikapamba moto vizuri, kwa sababu mvua imenyesha, ikachanganyika na ile mimea, rutba ikapatikana, mimea ikaja juu, ardhi ikapiga kijani kibichi. Ndio dunia ilivyo hiyo. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na wakahakikisha wale wanaoishi katika hiyo dunia kwamba tayari wamekwisha kuyaweza maisha. Lo, tizama mazao yalivyo hivi. Nafsi zao zikatulizana kwamba tayari kula wameipata, afya watazipata, kila kitu watakipata. Kwa nini? Kwa sababu mimea imenawiri, kila kona wakitizama hakuna umaskini, hakuna njaa. Annahum qadiruna alaiha, washaiweza. Wakajiachia. Walipoona mvua imepiga imeleta natija, wakajiachia. Walipojiachia, ataha amruna lailan au nahara, anasema Mwenyezi Mungu tukaleta amri, ikaja amri yetu ya adhabu ya kuangamiza dunia hiyo, lailan au naharan, imma usiku au ni mchana. Wenye dunia washajipweteka, washajiachia, wanaona kwamba ndo washafika kwa ule utamu wa dunia, kila kitu kimenawiri, kila kitu kimestawi, tushafika hapa. Lo, usiku au mchana, amri ya Mwenyezi Mungu imekuja. Ikija amri, adhabu, Ya kuangamiza yale mazao, faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, tukaifanya ile dunia ni kitu kilichofyekwa kama shamba ambalo limeungua na moto lote. Anasema ka'an lam taghna bil ams, kana kwamba jana halikuwa limenawiri, matunda yamewiva, kila unapopita unaona raha kutizama. Tazama embe yale, tazama chungwa yale, tazama hivi hivi hivi, unaona raha kutizama. Lo, usiku tukilala tukiamka asubuhi hapatizamiki. Kumbe kule kuna wiri kote kule kulikuwa kuna subiri amri moja tu ya Mwenyezi Mungu. Ikija ile amri, labda moto umepiga pale, tukiamka asubuhi hamna kitu. Basi hivi ndivyo yalivyo maisha ya kidunia, ndivyo ulivyo wewe. Umezaliwa, ulipozaliwa ukapewa nguvu, ukaja hapa duniani. Kule kuzaliwa kwako ni sawa na kule kupiga mvua katika ardhi. Mvua ikipiga katika ardhi, mimea ikaja juu. Ndivyo wewe unazaliwa, unakuja juu, unakuwa mtu, unakuwa na nguvu kama hivi tulivyo, kila mmoja anakuwa na pirika zake. Dunia, ardhi ilipokuwa na mimea iliyostawi vizuri, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wale wanaoishi katika dunia walipoona dunia imestawi vizuri baada ya kupiga mvua yenye baraka, wakaona basi tushafika. Ndivyo alivyo mwanadamu, anazaliwa anajiona kashafika, kashajisahau, hapa kaletwa kufanya nini? Sasa amekuwa mfanya biashara kaenda huku, dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wenye kuishi wanaona kwamba tayari tushafika. Ndio mimi na wewe. Kumbe kufika kwetu hapa tunasubiri kauli moja tu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu akitoa amri shamba lote likateketea, kana kwamba jana halikuwa shamba zuri lililojaa miti mizuri. Hivyo hivyo inaweza ikaja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, baada ya kufikia wakati kwako wewe pale ulipodhania kwamba tayari bwana, na hapa nilipo bado mimi ni kijana bwana, bado kabisa kuondoka hapa duniani. Ulipodhania hivyo, ataha amruna lailan au nahara, hapo hapo ndipo itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu asubuhi au usiku, ikakukuta amri ya kifo. Faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams, Mwenyezi Mungu akakufanya mayit kana kwamba jana siye wewe uliokuwa ukinyanyua vyuma, leo umelala pale watu wanakukosha. Kana kwamba sio wewe ulikuwa unapeleka magari unakwenda kufanya pirika zako, leo uko hapa watu wanakuchukua wanapokezana, tena wanaamri jamani, taratibu, mnamuumiza, huna ubabe wowote. Ulighafilika kama walivyoghafilika wale walipoiona mvua imepiga ardhi ikanawiri, wakaona maisha ndo haya haya. Lo, maisha ndo haya haya. Wakilala usiku wakiamka wamekuta vingine. Ndivyo hivi maisha ya mwanadamu yalivyo hapa duniani. Akiona mambo yake anaenda vizuri, biashara anafanya, anajiachia. Kumbe kulala na kuamka tu, Mwenyezi Mungu anaweza akamtuma malakul maut, tayari mambo yakawa yamekwisha. Kaan lam taghna bil ams, kana kwamba jana siye wewe uliyekuwa una bidii zako na harakati zako, leo watu wanakuvua nguo watakavyo, na huna uwezo wa kuambia msiniweke uchi mie. Watakuvua nguo pale, watakukogesha, wataingiza mikono wanapotaka wao, wanakufanya watakavyo. Geuza huku, berua huku, geuza huku, berua huku, na umetulia pale, huna lolote unaloweza kufanya. Hivi ndivyo ilivyo dunia. Sasa man kanati al-akhiratu hammahu, mtu ambaye hamu yake haitokuwa hapa hapa sipo, lakini akhera ndiyo hamu yake. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia utajiri katika moyo wake, hatakuwa na papara la dunia, kwa sababu ashaelewa dunia ni hivi, ndio mfano wake ndio huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alautaja hapa. Na mfano kama huu Mwenyezi Mungu anautaja tena katika Suratul Kahfi, wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wapigie mfano maisha ya dunia waelewe, wasije wakafikiria vingine. Dunia hii ndio iko hivyo hivyo toka huko imeanza huko na mpaka hapa tulipo, mpaka kwenda kwenda, kila mmoja kwenye dunia ni sawa sawa na mvua ilionyesha ikapiga kwenye miti, miti ikastawi ikawa mizuri, rangi ya kijani kibichi. Pale ulipoiona imejaa rangi ya kijani kibichi, we ukadhania mti huu haufi leo, Ndio kwanza umestawi, bado unazaa matunda vizuri. Pale unapodhania kwamba haufi leo, Mwenyezi Mungu anasema faj'alnaha hasida, ghafla moja tukaupiga na jua kali ukakauka, ikawa sasa tadhruhu riyah. Anasema wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ard fa asbaha hashima. Mwenyezi Mungu akaufanya kuwa ni ule mti sasa ukapigwa na jua kali. Wewe ulidhania huu haufi leo mti huu, Allah akaupiga na jua kali, kiangazi cha ghafla, ikawa ni gugu, tadhruhu riyah, linapeperushwa peperushwa na upepo tu, hamna kitu chochote. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni muweza kumuondosha kijana mbichi duniani ambaye anaona bado. Hilo jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jepesi. Mtume anasema Mwenyezi Mungu atampa utajiri katika moyo wake. Waja'ala lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raghima. Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu atamkusanyia mambo yake kwenye njia nyepesi nyepesi. Jamla, ja'ala Allahu shamla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kuipata dunia kwa njia nyepesi nyepesi. Yani hana maruti na mipango mingi ya kumfanya kijana mdogo, lakini uso tayari ushakunjana, umepayuka kwa eji yake, sio uso wa kukunjana hivi. Umeelewa vizuri? Ana kila aina ya maradhi, mapresha, manini manini, mipango mingi. La, yule ambaye future yake ni akhera, Allah subhanahu wa ta'ala anamletea dunia kwa njia nyepesi kabisa, mipango yake midogo midogo, ana mipango ya biashara, makontena, wo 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 wo, ala la. Kisha faida nyingine Allah anasema, Mtume anasema wa atathu dunya wa hiya raghima, dunia itamjia yeye hali ya kuwa dunia ni nyonge, ni dhalili sana. Allah atamletea dunia hiyo. Kwa nini dunia ni dhalili? Kwa sababu mtu mwenye kumpapatikia mtu daiman huwa ni dhalili kwake. Mtu mwenye kumpapatikia mwingine daiman huwa ni dhalili kwake. Mimi namtaka huyu, mimi ndo nina haja naye, kwa hivyo mimi nitakuwa kama mpumbavu kwa huyu, ananifanya anavyotaka, kwa sababu huyu ashajua kwamba mimi nishakufa nishaoza kwake, sifurukuti, mimi namtaka yeye. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Wewe unavyoitaka dunia utakuwa ni dhalili kwenye dunia. Dunia itakufanya itakavyo, itakupelekesha, itakuhangaisha. Lakini kinyume chake, ikiwa wewe si mwenye pupa na dunia, manake hii dunia sasa itakuwa inapapatika kwako wewe, kwa sababu dunia ishaandikwa. Wewe upo katika tumbo la mama yako, dunia yako ishaandikiwa, utapata hichi na hichi na hichi. Kwa kile kitu lazima kikufuate tu, lazima. Sasa wakati kinakufuata na wewe huna pupa nacho, manake kinakufuata katika hali ya udhalili. Riziki yako inakuja katika hali ya udhalili. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa atatuhu dunya wa hiya raghima. Maanake wewe dunia ukija, wewe dunia usije, mie wewe sio lengo langu, unipotezei muda mimi, ukija usije. Kwa hiyo kuja lazima ije, kwa sababu ndo ushazaliwa na ushakadiriwa makadirio yako, itakufuata tu dunia yako. Allah atakupa utajiri wa moyo, hutopapatikana cha mtu. Huna sababu ya kuwa na hasad na cha mtu, huna sababu ya kusema uongo ili upate kingi, huna sababu. Allah atajalia utajiri katika moyo, na dunia itakuja tu, hali ya kuwa dunia ndio inakuja kwa udhalilifu, inakufuata wewe ile riziki yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandika. Lakini kwa upande wa pili, waman kanat ad-dunya hammahu, na yule ambaye itakuwa dunia ndiyo hamu yake, ye mbio zake zote ni dunia, mipango, future hivi. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia yeye ufakiri baina ya macho yake, hapa mbele hapa. Najua maana yake, maana yake hata apate vipi bado anajiona yeye ni fakiri tu, anaingiza bidii mipango yake. Hata apate vipi, Allah na shetani yule na dunia inamwambia bado hujapata. Ndo anaonekana mtu katili wa kupindukia, mbakhili wa kupindukia. Kila anavyopata anaona bado. Mwenyezi Mungu anamtia ule, anamuonesha hapa Kwenye macho hapa anamwandikia, wewe ni fakiri bado hujapata, nenda katafute. Kule kutafuta Mwenyezi Mungu anakuhangaisha baba, tabu. Sasa imekuwa mtu swala zitampita kwenye kutafuta, vipindi vya swala vitampita kwenye kutafuta, badili yake atakuwa anatafuta bila ya kuchunga mipaka, ili mradi apate tu, kwa sababu yeye anajiona fakiri. Allah anamtaabisha mwenye hamu ya dunia. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, hapa ufakiri anauona kwenye macho yake. Wafarraqa alaihi shamlahu, na Allah anamchawanyia yale mambo yake. Tofauti na yule wa mwanzo, Allah anamkusanyia njia nyepesi za kuipata dunia, hana mipango mingi. Huyu Allah anamchawanyia, wewe si unataka dunia we, sasa anamhangaisha. Haya, njia moja huko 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 huko, anampa mijambo tele ya kuhangaikia dunia. Ile mijambo yeye hatanabahi kwamba huku ndo mimi naye kwa mbali na kheri, kwa sababu mijambo ikiwa mingi, ndugu zangu wa Kiislamu, ndio vile unavyopungua muda wa mtu kufanya ibada. Angalia yule ambaye Allah kamkusanyia njia zake ni shortcut za kupata riziki. Ana kijiduka chake kimoja ndo hicho hicho mwenyewe alhamdulillah kakinai. Ana kijikazi chake kidogo ndo hicho hicho kakinai. Mwangalie huyu, anapata muda mwenyewe kukaa msikitini asikiza mawaidha, anapata muda sijui wa kukaa kusoma Qur'ani, hana tabu yeye. Haya, muangalie yule mwenye mambo 1 2 3 4 5, ana malori 200, ana mambo mengi mengi. Hebu muangalie huyu vipi yeye akishika msahafu tu anataka kupitia Qur'ani ndo kashika, ikiingia simu pale lori ishapinduka sijui kitu gani huko, msahafu kishafunga pale, katoka nje ya msikiti hapa anabwata sasa. Nimekwambia ni vipi mimi? Oh. Haya, likimaliza hilo akifuatilia upande wa pili wa biashara kuna jingine. Likimaliza hilo akifuatilia upande, hana utulivu. Faraka Allahu shamla, Mwenyezi Mungu kamchawanyia mambo yake. Si unataka dunia? Haya, hiyo anamparaganyulia paraganyulia, hata akitahamaki mchana umekwisha, jua limezama, muda wake wa adhkari haupo, si wa kusoma Qur'ani, si wa swala za sunna. Ye kila wakati mambo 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 mambo, anadili na wafanyakazi tu. Haya, wafanyakazi hawa wamemuibia, wafanyakazi hawa hivi, mara kamfukuza huyu, let, hana amani. Nini? Alitaka dunia huyu. Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia wewe ni fakiri, bado hujapata, endelea kutafuta, maskini. Na hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchawanyia chawanyia mambo yake. Walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Na Mtume anasema hakitomjia yeye, hatopata yeye katika dunia isipokuwa ni kile kile kilichokadiriwa na Allah tu. Mbio zote hizo mbio zote unazokwenda hizo, usifikiri kwamba eti utaongeza. Kama uliandikiwa kwa kupata 5, ni 5 ile ile. Ni basi tu wewe unajihangaisha huku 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 huku, na hayo mambo yakakutoa nje ya taa au yakakupeleka katika maasi, jua hutopata chochote katika dunia yako isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikadiria kwako wewe ukipate. Sasa maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanatutengenezea picha ya kwamba mwanadamu ana haja na hitajio kubwa la kusimama na nafsi yake na kuiambia mambo. Kumbe kuna tofauti baina ya viumbe wawili hawa, mwenye kuiendea mbio dunia na mwenye kuiendea mbio akhera. Tofauti ipo kubwa sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, igtanim khamsan qabla khamsin. Chumba cha upasuaji, daktari ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiingia mule kwanza unakutana na maneno anakwambia, ukiwa unataka dunia yatakukuta haya, na ikiwa hamu yako ni akhera yatakukuta haya. Sasa basi nini cha kufanya? Igtanim khamsan qabla khamsin, hakikisha unatumia vizuri mambo matano, unayawahi, unayapatiliza kabla hayajakukuta mambo matano. Utakuja kujuta wewe. Ukiingia katika chumba hiki cha upasuaji, ukitoka unatoka na afya ya milele, kwa sababu hii ni afya ya nafsi, sio afya ya kiwiliwili. Afya ya kiwiliwili mwisho wake ni kuoza tu kaburini. Hivyo hivyo afe mtu na mwili wote umejaa protini, umejaa nini, akishakufa baada ya masiku kadhaa Mijidudududu ishaanza kutoboa toboa mwili wake, na baada ya muda kadhaa tukienda hatukuti hata punje ya nyama moja, nyama hukuti, unakuta mafupa matupu pale. Ile afya ambayo imejengwa kwa mapesa na hivi na vile ni afya ya dunia, lakini afya ya akhera, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili wewe akhera uwe na maisha mazuri ya kudumu milele, igtanim khamsan qabla khamsin, tumia vizuri mambo matano kabla haja kukuta mambo matano. Hayataka, kwanza huu uhai wako Mwenyezi Mungu aliyokupa, hujawahi kuwa na kitu cha thamani kama hicho. Uhai, hujawahi kuwa na kitu cha thamani. Awe mtu mcha Mungu atakavyokuwa, akifa yule mcha Mungu awe atakavyokuwa, akifa akidondoka, hawa watu ambao si wacha Mungu waliobakia duniani, wallahi hawa ni bora sana kuliko huyu, kwa sababu yule kashakufa pale, hatoongeza swala hata moja baada ya pale, hatoleta tena istighfar baada ya pale, hatotamka tena la ilaha illa Allah baada ya pale. Hawa waliobakia duniani wataswali, maanake washaongeza swala, washampita yule. Hawa waliobakia duniani watafunga, yule hafungi tena. Fursa ya uhai wa siku moja ni fursa ya dhahabu kumtofautisha na yule ambaye amekwisha kuondoka duniani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwa ammi yake Al-Abbas wakati yupo katika maradhi, akawa anatamani kufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambiaje? La tatamanna al-maut, usitamani kufa, usitamani kufa. Kwa hakika wewe antuakhara, ukicheleweshwa usife, khairun laka, ni bora kwako wewe. In kunta muhsinan tazdad ihsana, ikiwa wewe ni mwema, siku moja tu katika mgongo wa ardhi unapata kuzidisha mema yako. Wa in kunta musian tastatib, ikiwa wewe ni muovu utapata kutubia siku moja. Wewe na rafiki yako mumezaliwa siku moja, mumebaleghe siku moja, lakini mlipofikisha miaka 50 yeye akafa. Wallahi wewe uliobakia duniani ni bora kwake mara mara nyingi mno, haiwezi kufanana, kwa sababu siku moja yako hii utamsujudia Allah, yeye kwake haimna tena hiyo. Siku moja yako hiyo utafanya tauba kwa madhambi yako, pengine yeye hajawahi kutubia. Siku moja yako ni ya thamani sana. Moja, kitu kinachoitwa uhai hapa duniani ni kitu kimoja cha thamani sana. Tumia uhai kabla hujafa. Ukiwa wewe ni mwema, zidisha katika mema. Ikiwa wewe ni muovu, utapata kutubia, ni fursa ya dhahabu hiyo. Kwa hivyo jambo la kwanza katika mambo matano ya kupatilizwa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hayataka kabla mautik, tumia sana vizuri huu uhai aliyokupa Allah. Hauzidi huo miaka 70 na miaka 70, hauzidi huo. Ukizidi hapo ni nafasi ya upendeleo. Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, umri wa umati wangu ni 60 mpaka 70, wanye kuvuka hapo wa qalilun man yujawizuhunna au man yujawizu dhalik, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, wachache watakaovuka hapo. Kwa maana hiyo basi uhai wa miaka 70, inshallah miaka 100, uhai wa miaka 100 utumie vizuri ili ukunufaishe milele isiyokuwa na mwisho. Usipotumia miaka yako 100 ni kuonja tu. Hebu wewe fikiria ladha ulizozipata miaka hapo ulipo na miaka yote ulionayo. Hebu fikiria yale mautamu utamu ulivyokuwa kijana kule unacheza mapirika mambo, unaona raha gani wewe? Si ndio yashapita, ushayazika, ndio upo leo hapa, huwezi kukumbuka tena yale mambo. Ni ulifanya tendo la ndoa jana. Wakati mtu anafanya tendo la ndoa huwa anapata ladha, hususan inapotoka shahwa yake, lakini ile ni pale pale. Sasa hivi tukikwambia hebu tuhadisie ile ladha ilikuwa vipi, unaona si chochote si lolote. Ile itakayokuja kesho unaiona ndio mpya. Ndivyo maisha yalivyo. Ladha ni ile ya kesho, iliyopita ndio ishapita. Hukumbuki tena we miaka yako 20 nyuma nini ulikata, ulifanya fanya mambo yalikuwa ndio ishakwisha. Manake kama uliharibu umeiharibu patupu, na kama uliitengeneza umeitengeneza pahala ambapo muhimu. Sasa basi, kitu kinachoitwa uhai, kitu kimoja muhimu sana. Ndani ya uhai kuna vipindi na marahil zinapita. Miongoni mwa marahil muhimu ni hizi siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani.
Tumia vizuri uhai kabla hujafa, wa sihatak kabla saqamik. Anasema Mtume SAW sallam, tumia vizuri afya kabla ya ugonjwa. Allah akikupa afya mzima, tumia vizuri kabla ya ugonjwa. Kwenye ugonjwa kuna mambo hutoweza kuyafanya ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya wakati wa uzima. Kuna wagonjwa hivi sasa hivi hawawezi kuswali kwa kusimama. Wanaswali lakini hawawezi kuswali kwa kusimama. Na kuswali kwa kusimama kuna ajira kubwa kuliko kuswali kwa kukaa. Lakini sasa ndo kashakuwa mgonjwa. Kuna mwingine anaweza kusimama, lakini wakati wa kurukuu ana kiti chake anakaa, hawezi kurukuu kupinda. Watu wamekwenda kusujudu, yeye kakaa kitako kwenye kiti. Kuliangusha paji chini, kugaragara sijida, kuna fadhila kubwa, yeye hawezi tena kwa sababu ya ugonjwa. Sasa hebu sujudu sasa hivi kabla hujawa mgonjwa ukashindwa kusujudu, isije ikawa ulipokuwa mzima huswali na ushakuwa mgonjwa huyawezi. Kwenye ugonjwa mtu anaweza asiweze kufunga bwana, kufunga asiweze kabisa, si wa faradhi si wa sunna. Sasa ulipokuwa mzima basi funga ibada zako vizuri za sunna, zifunge kweli kweli, kwa sababu utakapokuja kuwa mgonjwa ule ajiri ya funga ndio ushaikosa. Mtu ana alsa huyo, ana vidonda vya tumbo huyo, hafungi tena milele huyo. Haya, Ramadhani unaweza kufidia. Hufungi Ramadhani kwa sababu ya ugonjwa, utafidia. Ehe, zile funga nyingine ambazo ni nje ya Ramadhani utafidia vipi? Zile funga ambazo ni za sunna nje ya Ramadhani hakuna kufidia tena, manake wewe maradhi yashakufungia mlango wa funga, wewe si wafunga tena. Ibada ya funga wewe unaona watu wanafunga hivi hivi, uko hai hapa hapa duniani lakini hufungi tena, na ulipokuwa mzima ulikuwa hufungi. Tumia afya kabla hayajafika maradhi. Yanaweza kuja kufika maradhi yakakupangulia kila kitu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuingiza katika chumba hiki cha upasuaji, upasuaji wa nafsi, upasuaji wa roho. Tukitoka humo tunatoka na afya kamili. Humu duniani tutaishi tukiwa ni watu, na akhera tunakwenda kuwa watu kamili. Anasema wa faraghaka kabla shughlika, tumia vizuri faragha, muda akikupa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi uko free, itumie hiyo free kabla hayajaja mambo ya mishughuliko. Kuna mishughuliko, dunia inashughulisha. Yatakapokuja kutokezea mishughuliko, utakuja kusema da, ya laiti ningefanya pale pale. Wapi? Una muda, umemaliza kuswali swala ya fardhi, swali sunna hapo hapo. Useme nta hii nta hii, hujui ukitoka pale nje msikitini litakukuta lipi la kukushughulisha. Huyo ushakwenda kwenye mapirika yako, do siku swali bora ngeswali pale pale ile sunna. Wapi? Ulipewa fursa pale pale. Una muda, kama tamsafu, soma Qur'ani. Usiseme baadaye usiku. Baadaye usiku hujui kuna nini. Linaweza likatokezea jambo lisikukute wewe. Nyumbani mtu akaumwa, wewe ulipanga usisome Qur'ani mchana na muda ulikuwa nao, nitasoma usiku, usiku nitakuwa nimetulia. Tahamaki ikifika usiku mtoto kaumwa, kule kuumwa kwa mtoto kukakushughulisha usiku mzima, hujashika msahafu. Tumia faragha kabla halijatokezea jambo la kukushughulisha. Na mishughuliko kwenye dunia iko mingi, wala si ya kupigiwa mfano. Kama si hili hili la kumshughulisha mwanadamu. Washababaka kabla haramika, tumia vizuri ujana wako. Allah subhanahu wa ta'ala akikupitisha katika hiyo marhala ya ujana, tumia vizuri kabla ya uzee, kwa sababu kuna mambo utaweza kuyafanya kwenye ujana, kwenye uzee hutoweza kuyafanya tena. Kwenye ujana macho yana nuru vizuri, ukifika kwenye uzee tena inabidi upewe miwani. Kwenye ujana utaweza kusimama vizuri kwenye swala za tarawehe na kwenye, ukifika kwenye uzee tena haya. Na wakati mwingine uzee ukuzuie kuja msikitini kuswali. Mzee wawekwa pale kwenye kiti, watu wanapita na kusalimia, na watu wakisahau kuja kukusalimia ndo ishakula kwako siku hiyo, huoni mtu. Umewekwa tu kwenye kiti hivi, mzee umetulia hivi. Watu wakumbuke kuja kukusalimia. Jamani, kuna mzee wetu pale, twende tukamsalimieni. Waje. Wasipokuja ndo wewe uko hapo hapo, huwezi kuondoka mpaka watu wakuchukua kupeleke chooni, huwezi. Uzee una mengi sana.
Sasa kabla haujafika huo umri ukaja ukatamani kurudi tena kuwa kijana, kama mmoja katika washairi anasema, ala laita shababa yaudu fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, natamani laiti ujana ungelikuwa unarudi nikapata kuuambia ule ujana uzee upoje. Yeye kashakuwa mzee sasa hivi, anasema natamani nirudi tena kwenye ujana, nikifika pale kwenye ujana niuambie ule ujana wangu, ule ubarobaro wangu ule, niuambie hivi, baba jikaze hapa, ukifika uzeeni kule kuna 1 2 3 4 5, kazana hapa hapa. Anasema natamani hivyo, lakini wapi, walan yauda shababu hatta yashiba alghurabu, hautorudi tena ujana, labda siku utakapoona ghurabu, kunguru ametoka mvi, ukapita hapo nje ukaona kunguru mzee, hata ile kulia yake ile kwa mzee anatembea na kigongo hivi. Siku ukiona kunguru kazeeka hivyo na mvi, na wewe utarudi kuwa kijana. Lakini kama haiwi, siku zote kunguru utaliona jeusi jeusi hivyo hivyo, humjui mchanga, humjui barobaro, humjui, kashazeeka, yuko hivyo hivyo. Basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, hakuna tena kurudi kwenye ujana. Sasa hapa kwenye ujana pana mambo mengi mengi mno. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa shika vijana na mambo yenye kuonyesha kwamba ujana una muhimu. Mtume asema hautoondoka unyayo wa mja mbele ya Allah kwenda peponi au motoni mpaka aulizwe maswali manne. Aulizwe kuhusu umri wake, uhai wake wote, yani umri kautumia vipi. Kisha ndani ya huo umri akimaliza ile swali kuna swali la pili. Haya, umri ndio ushajibu. Hebu nataka ili ujana uliutumia vipi? Ile swali special, ulipokuwa kijana barobaro pale, kutokea miaka yako 15 mpaka kufika miaka 40 pale, kijana mzuri kabisa, hebu niambie ulitumia vipi hapa muda huu? Hapo sasa hilo ni swali special. Wewe ushajibu swali linalohusu umri mzima, ushajibu, basi ilikuwa imetosha, hakuna tena haja ya kuuliziwa ujana, kwani ujana umo ndani ya umri. Lakini linafuatia swali la pili, nataka huu ujana uliutumia vipi? Hiki ni kitu kimoja chenye kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anazingatia sana hii marhalatu shabab. Ndio maana Mtume akasema tumia vizuri. Hapa nyuma kashasema tumia vizuri uhai wako kabla ya kifo, kwani kwenye uhai ndani ya ujana umo umo. Lakini anasema ujana tumia vizuri kabla ya uzee, kwenye uzee kuna mengi. Akasema tena waghinaka kabla faqrika, natumia vizuri utajiri wako pale Allah anapokupa kitu kitumie, eka akiba baadaye kabla ya kuja kupatwa na ufakiri. Pale wakati unacho, kuna ibada utaweza kuzifanya kwenye wakati ule, hutoweza kuzifanya tena ukiwa huna. Ukiwa nacho, kuna ibada utaweza kuzifanya pale, hutoweza kuzifanya wakati ambapo ni huna. Na huo ni mlango wa kheri ambao Mwenyezi Mungu amewapa mlango huo wa ziada wale ambao wako nacho. Kwa hivyo ndani yake hapa tunapata mafunzo. Mafunzo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubakisha tuko hai ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumia vizuri uhai huu hapa sasa hivi, ipatilize vizuri kabla hujafa. Yawezekana baada ya Ramadhani tu ukafa, hutojuta wewe ikiwa hapo ulikazabuti vizuri sawa sawa. Lakini wallahi atakuja mmoja wetu kujuta baada ya mauti kumkuta, halafu kwenye uhai wake vilipita vipindi kama hivi, masiku 10 kama hayo ya mwisho yanayokuja sasa hivi, ndani yake mna Lailatul Qadri, halafu yeye kampita pale bure bure, hajafanya lolote. Atakuja mtu kujuta majuto ambayo hayasaidii lolote. Tumia vizuri uhai. Na ndani ya hadithi hii Mtume anatuambia tumia vizuri fursa, faragha. Katika kuonyesha vipi mtu anatumia faragha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa linapofika ile kumi la mwisho linalokuja hilo, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wanafunga shughuli zao zote, wanakaa i'tikaf msikitini siku 10 zote, hakuna kwenda nje. Siku hizo 10 hata mwanamke wanatenga pembeni, hakuna habari za kulalalala na wanawake. Wanawake wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, hakuna kuingilia mwanamke wakati mtu amekaa itikafu msikitini. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unaona ndani yake umo, hapo yuko nani, hapo yuko nani, hapo yuko nani, hapo yuko nani, watu hulala msikitini siku zote, wanahakikisha wanaitafuta Lailatul Qadri mpaka wanaipata. Ni kiwango cha hali ya juu cha kuonyesha namna gani watu walikuwa wanatafuta faragha ya kukaa na Mola wao, i'tikafu, wanaacha mambo yote wakae faragha.
Shaelewa vizuri. Sasa hii ni kiwango cha hali ya juu cha utabibu ambao anatutibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho wa yote, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno yake, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa na Mola wenu tabaraka wa taala. Hapo hapo ulipo ifanyie tathmini nafsi yako toka Ramadhani imeanza mpaka hapo ulipofika, na alafu jiangalie hapo tunapokwenda tunakwenda wapi. Ifanyie tathmini vizuri ili uwe na maandalizi yaliyokuwa mazuri. Kila mmoja katika sisi akiichunguza nafsi yake vizuri ataikuta ina dosari kubwa toka hapo tulipotoka mpaka hapa tulipofika. Sasa basi, ashanu haiko huko tulikotoka, ashanu ni hapa palipobakia. Hapa panaweza pakafuta pakajaza pale ambapo tulipaacha katika masiku hayo. Hapa pana kheri kubwa. Ihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa na Mola wako tabaraka wa taala. Jipime vizuri, mema yako yakoje na madhambi yako yakoje. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum, na yapimeni wenyewe matendo yenu. Kila mwenye kufanya amali yake aipime ikhlas, wakati unaifanya ile ibada ina ucha Mungu kiasi gani. Kisha ipime ibada ile umeifanya kwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani. Ipime vizuri. Je, hii ibada ikiwekwa katika mizani ina uzito kweli hii? Wazinu a'malakum, pima mwenyewe matendo yako kabla an tuzana alaikum, kabla hamjapimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watajahazu lil'ardhi ala Allah, najiandaeni na siku ya kupelekwa kwa Allah. Haya, mmoja mmoja sogea pale, mmoja mmoja jiandae ile siku ya kuitwa jina lako, majina matatu, fulan bin fulan bin fulan. Sogea kwa Mola wako aje akuulize maswali. Lo, katika siku moja nzito ni hiyo. Wewe angalia mtu ana kesi mahakamani tu, hizi mahakama za kidunia hizi, halali, usingizi hapati kabla ya kutoka hukumu. Ajue nitahukumiwa vipi ya Rabbi, sijui kifungo cha milele, sijui miaka mingapi. Anafikiria mambo nitakaa jela kule, watu wanaendeleza maisha kunje wewe. Hiyo ni hukumu ya dunia. Unaweza ukaambiwa miaka 10 alafu ya kesho ukarudi hapa. Au akaambiwa mtu fungwa milele huko akafa, hata hiyo milele isifike. Kafungwa milele, baada ya mwezi mmoja kafa. Ndio nini? Siku ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtapelekwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakitofichikana kwenu nyinyi chochote kile katika mlioyatenda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, aliyetenda tendo dogo hata liwe na udogo wa punje isiyoweza kuonekana kwa jicho la kawaida, mpaka utumie microscope uvute utizame kwa microscope, kwa jicho la kawaida huoni. Basi ndogo kama hiyo mbele Allah subhanahu wa ta'ala italipwa na ataiona mja. Na Allah tabaraka wa ta'ala asema wa in taku hasanatan yudha'ifaha, likiwa ni jema Allah analiongeza ujira wake, hujapoteza. Lakini pia vile vile wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mwenye kutenda amal hata iwe ndogo vipi, ikiwa ni ya shari ataonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na inawezekana kile kidogo kile kimoja ndo kikawa ni sababu ya kukuangamiza wewe. Baada ya mema yako na maovu yako yakipimwa kwenye mizani yako 50-50, lakini kimebakia kijidhambi hicho kidogo, hicho kidogo kikitiwa upande ule, haya madhambi yakaja chini, mema yako yakaja juu. La, hasara. Kidogo ndo kinakuangamiza. Sema da, hichi ndo kinaniangamiza, ndo hicho hicho. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya ya kuihesabu nafsi na kuiandaa nafsi kwa ajili ya maisha mazuri ya akhera yapo katika mikono yetu. Kila mmoja sasa hivi hapa ipo katika mikono yake. Maamuzi ni yako wewe, namna gani utajifunga na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani utaijaza akhira katika moyo wako. Dunia isiwe ni jambo la kukushughulisha. Dunia wallahi ni mapito, wallahi ni mapito, wallahi ni mapito. Tutapita, tutaondoka, tutaondoka. Baada ya kuondoka ndio mambo yameanza, ndugu zangu wa Kiislamu. Hizi fursa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa tusitumieni vizuri, tusichoke katika kuitafuta akhera, kwa sababu akhera ina thamani kubwa. Akhera haina mwisho ndugu zangu. Kisha kuanza Ndo maisha yako hivyo, hakuna tena mwisho kwamba hapo utamaliza hapo uende hapa, ndo huko huko. Sasa hiyo ndo huko huko, hiyo inatisha, inaogopesha. Je, ikiwa ni huko huko kwenye adhabu ndo mtu kishasukumwa, itakuwaje? Kwa nini isiwe ni huko huko mtu kasukumwa katika janna, katika pepo? Basi hiyo pepo unaweza hivi sasa kuiandaa kwa miaka yako michache aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani, na unaweza kuiharibu vile vile kwa miaka michache aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa'alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.